Nataka nikuelezee ile mystery ambayo imefichika hapa. Biblia inasema Daudi alianza kutawala akiwa na miaka 30. Yesu alianza huduma yake akiwa na miaka mingapi? Bwana Yesu asifiwe. Daudi alianza kutawala akiwa na miaka 30, akatawala kwa miaka 40. Before Yesu aanze huduma yake akiwa na miaka 30, Yesu alifunga siku ngapi? Siku 40. So siku moja ya mfungo wa Yesu ilikuwa ina activate neema ya utawala wa Daudi baba yake. Siku ya 40 ikawa imetosha kabisa kuleta kitu kinachoitwa metamorphosis in the realm of the spirit. Ndio maana Yesu alipotoka mlimani, mtu fulani anamuita mwana wa Daudi, naomba unirehemu. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo kile ambacho leo unaenda kukipokea baada ya kurenew your mind kitatangaza ile neema unayoibeba.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna wengine wenu leo mkitoka hapa, kuna watu wamevunjika moyo wataanza kuwatafuta. Ni kwa sababu umebeba neema ya kuwapa moyo na tumaini. Kuna wengine wenu mkitoka hapa, kuna wengine ambao ni wagonjwa wataanza kuwatafuta. Kwa nini? Ni kwa sababu mumepokea kibali cha uponyaji.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna wengine wenu mkitoka hapa, kuna wengine mtaanza kuwabariki na fedha. Ni kwa nini? Kuna mabadiliko yamefanyika na Mungu amekupa utajiri uliokuwa juu ya Suleimani.
Amen.
Daudi amewekwa mafuta akaanza kutawala. Miaka mbele ijayo Kristo Yesu anakuja katika oda na kwamba yeye ni shina la Daudi, ana activate neema iliyokuwa ya utawala juu ya Daudi. Metamorphosis in the realm of the spirit ikachukua nafasi. Yule aliyekuwa ni mtu wa kawaida seremala anafanyika kuwa Mungu aliye Kristo kupitia kutiwa mafuta na Mungu kwa Roho Mtakatifu. Metamorphosis in the realm of the spirit. Pana mabadiliko mengi yalifanyika wakati Yesu alikuwa hai. Mahali fulani anafika, jasho inakuwa ni ya damu. Haleluya. Mahali kwengine anafika, vazi lake linawaka, linakuwa ni leupe pepepe. Bwana Yesu asifiwe. Leo hii vazi lako pia la rohoni ambayo ni huduma yako linaenda kung'ara na linaenda kung'aa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.